Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha. A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia. Wanaongea kwa WhatsApp group. Pahali iko safe. Lakini kwa mazishi wanaongea umoja. Kwa kanisa umoja, kwa baraza umoja, lakini kwa WhatsApp group ya wajumbe hapo wanaongea tu, sio ni udanganyifu. They are just cheating themselves. We have united our people. Mimi nataka kuambia watu ya Maa, please unite as a community and come and unite with other communities so that we have one strong nation. And Bishop Mangura, your sermon was spot on. I'm very happy. Umeongea mambo of unity and saying unity is expensive. Sisi tunataka tuunganishe Kenya as one country. Na rais amefanya mzuri, amesema tupendane kila mtu. Wale tulipingana, wale tulishinda, wale tulishindwa, watu yote we work together. Lakini hakuna vile utaunganisha Kenya kama hujaunganisha jamii kwanza. Si ndio? Let me tell you, watu ya Maa, hii Kenya yetu, your relevance in the national political discourse, your respect as a community to sit on the decision-making table will be informed by your unity as a people.